Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Tukimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikia na kututekelezea na kutufikisha katika kileleni cha kitabu kama hichi au kufikia karibu na kumaliza kitabu kama hichi, na ila ni kushuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fadhili yake na minna yake kutuhakikia matalib kama haya na kutujalia inshallah kama tulivyomaliza na kufikia hapa tulipofikia, ni tuwe vile vile pia katika kuhakika kwetu kiubatin na katika kuendelea katika kufika kwake na kumtambua yeye Subhanahu wa Ta'ala ni kama hapo tulipofikia. Naam. Kila kitu ambacho kwamba kitachanzwa na khairi tutarajia ama chatarajiwa kumalizika na khairi. Alhamdulillah. Nikituelezea Sayyid Imam Al-Haddad katika tatima aliyoiweka baada ya kuameashiria ya kujua ama kulazimiana na watu wema na kushalazimiana na watu wema, kushikamana na yule ambaye kwamba utakuwa umemjalia jambo lako na mambo yako, mwenye kukuashiria kukufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ni Sheikh Al-Murabbi, Sheikh ambaye kwamba mwenye kukulea na mwenye kukuhakikisha na kukuingiza katika hadhara Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwa tumeelezea sampuli za mashekhe ambao kwamba wenye kushikamana nao, tukasema kwamba kuna sampuli tatu ambao kwamba kuna Sheikh At-Ta'lim wa Sheikh At-Tarbiya wa Sheikh At-Tarqiya. Sheikh At-Ta'lim aweza kuwa ni Sheikh At-Tarbiya vile vile pia, lakini At-Tarqiya ghaliban huwa si ambao kwamba labda aweza kuwa alikusomesha ama alikulea. Inaweza kuwa ukaketi naye hata jalsa moja au jalsa mbili akakufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bimujarrad al-hudur ma'ahu au al-julus ma'ahu. Ama Sheikh At-Ta'lim aweza kuwa pia vile vile ambaye kwamba mwenye kukusomesha peke yake kupatia dhawahir al-alfaz hizi na ahkamu ambazo kwamba zilizokuwa wazi na elimu zote zingine za fununi sharia na mengine. Ama Sheikh At-Tarbiya ni huwa ambaye kwamba mwenye kukulea. Kwa hivyo zingatio kwa yule ambaye kwamba mwenye kukulea, na ujue ni nani ambaye kwamba mwenye kukulea, na kama sharti na sifa ambayo kwamba alizotanguliza Sayyid Imam Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo ukishakuta moja katika sampuli ya hawa mashekhe ambao kwamba mwenye sifa kama hizi, na kwamba sifa yake Sheikh al-Kamil alladhi yufiduka qawluhu wa fi'luhu wa himmatuhu, Sheikh ambaye kwamba alikamilika, na isiingie mathalan tashwish ama mathalan shubha katika fikra za baadhi ya watu kwamba akisikia mtu akiitwa Sheikh al-Kamil ama Shuyukh al-Kummal wakadhania kwamba wamekamilika katika kutokosea, bali wakusudia istilahi ya Sheikh al-Kamil yule ambaye kwamba vitendo vyake na vilma vyake na harakati zake na himma yake ya kujulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekamilika katika sifa zake zote ambazo kwamba za kiumbile kumjulisha mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuhifadhika na kufanya maasi. Si kwamba hawezi kufanya maasi, lakini amehifadhika kupitia na maasi kama hizo. Naam. Akisema Sayyid Imam Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu, baada ya kushakuwa ushamjua shekhe kama huyo, ukaketi na yeye na ukamkuwa baina yake kama vile maiti akiwa baina mikono ya mwenye kumosha na kama vile mtoto pia akiwa katika mikono ya mamake, basi idha aradta ayuha almurid min shaykhika amran, ukitaka kwake jambo lolote shekhe lako kama huyo, au badalaka an tasalahu an shay'in fala yamna'uka ijlaluhu wa ta'addub ma'ahu an talabihi minhu wa su'alihi anhu. Ukiwa kuna shekhe kama huyo na kuna jambo ambalo kwamba liko moyoni kwako, ama kuna swali kwa kwenye fikra yako, ama kuna tatizo lolote ambalo kwamba walihisi kwako wewe lisikuzuie, basi kumuuliza shekhe lako ile ijlali yake, haiba yake ambayo kwamba alikuwa nayo, na kwa adabu kwako wewe, adabu yako wewe kwake yeye katika kumuomba jambo kama hilo, kwa sababu swali ndio dawa ya ujinga. Kama sema as-sual dawaul ayyi as-sual, dawa ya ugonjwa ama dawa ya ugonjwa ama ya tatizo ni swali, kwamba hujui lolote uliza. Ndio akawa ametamayiz na Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, mpaka akawa tena min ulama as-sahaba wa habr al-umma, li'annahu kana lisanuhu saula, ulimi wake ulikuwa ni daima mwenye kuuliza. Kwa hivyo isikuzuie wewe kwa shekhe lako ama kwa murabbi wako ama kwa ustadhi wako, kwa mwanachuoni wote ambao kwamba utaketi naye, kama una swali kumuuliza. Naam. Watasaluhu almarra walmarratayn wathalath, pia umuulize mara kwanza, mara pili, mara tatu, jambo kama hilo. Siku zimemuuliza mara kwanza, labda amekujibu hukumfahamu, muulize tena mara pili. Muulize tena mara pili ukamfahamu, muulize tena mara tatu, namna kama hiyo.
Ila tu ukiona labda katika uso wake lile swali labda hakutaka kulijibu ama ameashiria kwa jambo kwamba simu wakati wake munasibu wa kujibu, aweza kunyamaza hilo swali kama atakapoelezea hapa, lakini lisikuzuia hata kama hujafahamu. Kama itajwa kwa Imam Shafi'i radhiallahu ta'ala anhu alipokuwa keti na mwanafunzi wake al-Imam al-Buwaiti, alikuwa akimsomesha, baada ya kuwashasomesha wengine huketi umkariria ile darasa yake karibu mara 40, umkariria ambayo ushafahamu bado sijafahamu, umkariria tena, umkariria tena. Sasa Imam Shafi'i radhiallahu ta'ala min a'immati al-muslimin, a'immati al-islam wal muslimin, akawa ana subra ya kuketi na mwanafunzi wake huyu mmoja, baada yake akawa baada ya kushaondoka wale wengine umkaririshia mara takriban 40,000, wala hachoki na hilo jambo. Kwa hivyo ukihisi kwamba hakuna malal ama hakuna tabu kwa shekhe lako kumuuliza maswali kama hayo, na umeona bado uso wake na hali yake yakubali katika maswali zako, muulize. Na anasema falaysa sukutu ani sual, basi isiwe kunyamaza kwa ajili ya swali, wa talab min husn adab, si kunyamaza kwa swali ambalo kwamba ulikuwa nao ni kutokana na adabu. Uliza lile uliokuwa nalo, lakini kwa adabu ambazo kwamba zinazotakikana. Si muulize kwa njia ya kutaka kumjaribu, na usimuulize kwa njia ambayo kwamba ya isokuwa na munasib. Mathalan muulize kama mtu ambaye kwamba alikuwa rika lako ama mtu ambaye kwamba alikuwa chini yako, umuulize kwa njia ambayo kwamba ya adab, ya kama mtu ambaye kwamba ataka kitu. Nasema Allahumma illa tu an yushira alayka ash-shaykh bisukut, ila kama shaykh amekushiria kunyamaza basi unyamaze. Wa yamuraka bitarki sual, na amekuamrisha kuacha swali, fa inda dhalika yajibu alayka imtithalu, basi baada hiyo kwa ameshawahi kunyamaza, basi tena hapo wewe ndo ufuate swala lake na usikithirishe kumuuliza. Naam. Asema wa idha mana'aka ash-shaykhu an amrin au qaddamahu alayka ahadan fa iyyaka an tattahimu, basi shekhe lako akikataza jambo lolote au amekutanguliza ahadan wa iyyaka an tattahimahu, basi chunga usije kumtuhumu. Waltakun mu'taqidan, basi ni uwe mwenye kuitakidi annahu qad fa'ala ma huwa al-anfa'u wal ahsan, amekuzuia jambo, amekukataza kwa jambo atakulifanya na akamtanguliza mwingine usiku wewe katika ile jambo kwa ulitaka wewe, basi antazama al-adab, wala usimtuhumu kwa sababu kwa nini amemtanguliza yule hakunitanguliza mimi, basi kuna jambo labda amemtanguliza yule kwa yule, la, usimtuhumu kwa ile, bali ni utakidi kwamba amefanya ile kuna manufaa juu yako wewe na aslah kwako wewe. Basi wa idha waqa'a minka dhanbun wa wajada alayka ash-shaykh bisababihi fabadir bi'tidari ilayhi min dhanbika hatta yarda anka, basi kutoka wewe makosa yote umefanya, wawajada alayka ash-shaykh bisababihi, basi na sheikh akahisi kwa ile kosa ulilomfanyia, basi fabadir bil-i'tidhar, kimbilia katika kuomba msamaha, min dhanbika hatta yarda, paka aridhie. Kama tulivyotangulia jana pia kwamba sheikh akiwa amekukasirikia ama hayuko radhi na wewe, hata kukusanyika na mashekhe wa ulimwengu mzima kuja kumridhisha shekhe lako ama kukutoa katika tatizo kama ile, hakuna faida ila kukuridhia shekhe lako. Kwa hivyo ridha al-mashayikh ni jambo ambalo kwamba ni kubwa, na kama alivyosema ugubati sheikh fi dunya wal akhirah, ama ugubati alwalidain wa pale pale duniani bila akhirah, lakini ugubu al-aaq ala shaykh yuaqab fi dunya wal akhirah, kwa sababu yeye ndio mlezi ambao kwamba wa roho yako na ambao kwamba ndio yajua manufaa yako, kama alivyosema sema fa abu ruhi dhaka khairu abin la abu al-ajsami wan nutfi, baba ule mbora zaidi na mwenye utukufu zaidi mle ambao kwamba mwenye kuilea roho yako, mwenye kuelekeza mwelekezo wako akakujalia ni mwenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuthibitika katika hali yako ya hii dunia. La abul ajsami wan nutfi, si yule baba ambao kwamba mwenye kukulea mwili wako na ambao kwamba alioingiza nutfa katika tumbo la mamako. Kwa hivyo kila hali, kila mtu ana makamu yake na kila mtu ana hadhi yake, lakini shekhe ambaye mwenye kukuza roho huyo ndo bora zaidi, kwa sababu wazazi ni watatu. Kuna abu alladhi yurabbi ruhak au alladhi allamak walladhi auladak walladhi a'taka bintahu. Mababa ni watatu. Kuna yule ambaye kwamba mwenye kukusomesha na mwenye kukulea mwili wako, roho yako na akili yako, na kule yule ambaye kwamba mwenye kukulea kimavazi na kimwili, na kule yule ambaye kwamba alikuozesha binti yake. Naam. Ndio akasema basi ukiwa umefanya jambo lolote, kosa lolote kwa shekhe lako, ukimbilie ni uwe mwenye kuomba radhi kwake mpaka kusamehe. Wa idha ankarta qalba shaykhi alayk wa idha ankarat qalba shaykhi alayka an fagadta minhu bishran kunta ta'lufu au nahwa dhalik fahadithu bima waqa'a lak min takhawufika taghayyur qalbihi alayk. Basi ukiona pia vile vile kwa shekhe lako, baada alikuwa wewe na yeye muamala wenu ni mzuri, ukija yeye kusalimia, wacheka na yeye, akuuliza hali yako, akuuliza vipi kadhaa, mara baada ya muda ukaona amebadilika ile hali yake na wewe, labda kwa baada alikuwa kuchekea hakuchekei tena, baada alikuwa kuangalia hakuangalii tena, baada alikuwa akikuuliza kuhusu jambo fulani hakuulizi tena. Je, hilo jambo lazima ile ni kubwa kwako wewe, kwa nini amenibadilikia shekhe? Kuna jambo gani nimefanya mimi? Niko tayari ushazoea kwake hilo jambo. Basi fahadithu bima waqa'a lak, basi mueleze kitu gani kimenitukia mimi shekhe, kuna jambo letu mnakufanya ama kuna kosa nimefanya.
Min takhawufika taghayyur qalbihi alayka, kuogopa kwa moyo wake labda umebadilika kwako wewe, kwa sababu mtu akimbilie kuwa awe katika moyo wa shekhe lake. Yeye kwa shekhe lake katika moyo wake ni jambo kubwa na kheri kubwa, lakini yeye akimbilie kwamba yeye awe ndani ya moyo wa shekhe lake, kwa sababu nyoyo kwamba za mashekhe na haula watu ambao kwamba ni wema, ambao kwamba nyoyo zao zilizosafishika wa mahali nadhari Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa labda si wewe ambao kwamba mwenye kupata nadhara zenye kukuinua, basi kwa kupitia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuangalia moyo wa shekhe lako na uko pale ndani utakupata nadhara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe kimbilie uwe moyo wako ama uwe uko ndani ya moyo wa shekhe lako, na hiyo tatahabba bila shekhe hata takuna mahbuban indahu. Naam, ndio akasema basi ukihisi kama vile uogope, labda shekhe amenikasirikia mimi, kuna jambo nimemfanya, fala'allahu taghayyara alayka li shay'in, labda amebadilika kwa ajili amekuona kitu umefanya, fatatuba anhu, ile urejee utubu tena, usifanye tena ile kosa. Baada alikuwa kuambia uwadhibu uje mapema darasa, alikuwa huji, amekwambia ushikilie darasa, ushikilie uradi fulani, kwa ushikilie tena uradi, akakuhisi vile, ama alikuwa labda uko tena mudhayya liljamaat, mudhayya lilfurud, uko alikuwa amekuona siku hizi huna tena ihtimamu ya kuhudhuria jamaat, huna hudhuru tena kushikana na nawafil, huna ile ihtiramu ambayo kwamba ulikuwa nayo. Basi kama shekhe uelekee uregee ujue, kama unajua kosa lako liko sehemu fulani, basi uregee usahihishe ile kosa lako. Au la'alla alladhi tawahamtu lam yakun 'inda shaykh, ama labda ile ambayo kwamba ulikuwa ama ahyana za kuwa labda la shekhe za kuwa mwenyewe ana hali yake mwenyewe akawa hana furaha katika chochote kilichompata yeye, ikawa labda umekuwa na umetawaham kwamba shekhe amekasirikia kupitia jambo lote ulilofanya wewe, basi ikawa tena mambo kama shetani atakukutia katika moyo wako, liyasua bihi liyasua kabihi, ila kujilesu dhanna kwa shekhe lako, kwanza tena akukushawishi kupitia shekhe lako kwa hali ambazo zinazokupata wewe. Kwa hivyo afadhali ukimbilie umuulize, kama hakuna kitu atakwambia la mwanangu hakuna chochote, alhamdulillah, endelea. Kama kuna jambo umekosea atakwambia. Asema idha arafta anna shaykha radin anka, basi ukijua kwamba shekhe lako amekuridhia, sakana galbuka, basi moyo wako utatulia. Bikhilafi ma idha lam tuhaddithhu, tofauti kama hukuenda kumweleza akamwambia shekhe kadha kadha, wasakatta bima'rifatin minka, ukanyamaza kwa kujua kwa kweli, bisalamati, wasakatta bima'rifatin minka bisalamati jihatika. Idha lam tuhaddith wasakatta bima'rifatin minka bisalamati jihatik, kama hukumueleza na hukumuuliza kwa kujua kwako wewe kwa salama, basi kupitia kwako wewe, yani ukaenda kumuuliza itakuwa ni salama kwako wewe, ukinyamaza utadhurika na kunyamaza kwako. Naam, nasema idha ra'aita almurida mumtali'an bita'dhimi shaykhihi, ukimwona murid basi amekuwa amejawa na moyo wake na mahaba shekhe lake, wa ijlalihi, na akawa ni mwenye kumuadhimisha shekhe lake, bidhahirihi, kwa dhahiri yake, wa batinihi, na undani wake, ala i'tigadihi, katika kumuitakidi shekhe lake, wa imtithalihi wa ta'addubi adabihi, na kufuata maamrisho yake na kutaadab na adabu zake alizomwadibisha. Fala budda an yaritha sirrahu, ni lazima arithi siri yake, au shay'an minhu, au kitu chini imbagia baadahu, akibakia baada yake. Naam, hapa Sayyidina Imam al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu ametutimishia fasli kama hii ya kuwa murid akiwa na shekhe lake awe hali gani, na aslan jambo kama hili limetukuliwa mashaikh tariqa wal haqiqa isambatu katika kisa ambayo kwamba ilipokewa baina ya Sayyidina Musa alayhi salam wa Sayyidina al-Khidr, ambapo Sayyidina al-Khidr alladhi ikhtalafa fi nubuwwatihi, wamekhtalifiana zoni, je ni miongoni mwa manabii ama ni awliya au salih min as-salihin. Wa ala kulli min al-khilaf alikuwa kana abdun salihun na ila al'an yuko katika gaidi al-haya. Fakisa kama hii ndo akachukua ambapo kwamba iliyopatikana baina Sayyidina Musa na Sayyidina Khadir alayhi salam katika kuonesha namna gani ule murid ama mwanafunzi ama yote ule mwenye kutukua ilmu ama kwamba ya manufaa ya kumfikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamali na mwingine kwa kila aina sampuli, katika kutukua kwake, katika kuketi na yeye, na katika mambo ya tabada mengine ukaona labda ni makosa kwake ukadhania ni si sawa na mengine kama hayo. Na ishara kama ile ameashiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Kahf akisema wajada 'abdan min ibadina atainahu rahmatan min 'indina wa 'allamnahu min ladunna ilma wa qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimna mimma 'ullimta rushda faqala lahu innaka latusami'a sabra fakayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Tuangalie mwanzo katika vibando hivi aya tatu za kwanza, akasema amemkuta mmoja katika waja ambao kwamba sisi tumempatia rahma na tukamfundisha elimu kutoka kwetu sisi. Hii awal ndo akamkuta mmoja sheikh, ndo hapa akakuuliza lazima umpate sheikh ushikane naye. Wa atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma, tumempatia rahma kutoka kwetu sisi na tukamfundisha ilmu ambayo kwamba kutoka kwetu sisi. Ndio hizo shuruti ambazo ukipata sheikh almuahal ana taahili ya taslik, kama ilivyoashiria pia jana kwamba si yote kisikia mtu amebaraz fil mashakha ama ana zawia ama ana chochote ana tarika, unakufuata ukaenda kutomba kwake ukatasalla chini yake, la, Yakuna ulumahu au yote kwamba yakhudha min an-nabi sallallahu alayhi wasallam, min Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna wengine tadhaharuna bihadhihi al-madahir wal iyad billah, na wao na masalih ya dunyawia, ama hata wengine hutumia majini kwa kutumia yani makhlukat wengine katika kuwaghurisha wengine ili kuwapotosha. Kwa hivyo lazima mwangalie shekhe ambaye kwamba alikuwa muahal. Fawajada min ibadina abdan atainahu rahmatan min indi wa 'allamnahu min ladunna ilma. Kisha baadaye faqala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani min rushda. Angalia adabu sasa kuja kule shekhe lako. Hal attabi'uka, je nikufuate tena kwa amri yake, kwa ikhtiyari yake, kama ilivyotangulia jana pia kwamba ukienda umombe kwa shekhe kupate tasilika. Na yeye shekhe pia kabla hajakuja yule murid kumwangalia, lazima amwangalie, ampatie mitihani, amuulize, atajua, ajue sifa zake, je huu ni mkweli katika jambo kama hilo? Asema gala innaka lan tasmi'a sabra, hutoweza kusubiri kwa hili jambo utakokuwa na mimi. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bi khubra, utasubiri na vipi mtu ambaye kwamba humjui ndio mwanzo kumuona keti na yeye? Akasema faqala insha Allah satajiduni insha Allah sabiran wala asilaka amra, insha Allah utanikuta mimi mwenye kusubiri. Ndio hadha azma ambayo kwamba takana kwa murid aingie na yeye sadiqul azm wal himma katika kufuata maamrisho ya shekhe lake ambayo kwamba atakayomwambia. Baada dhalika akaendelea masir baina yao na wao, akasema kisha alam bi khubra قال سيدي إن شاء الله صابر عسلك أمرا قال فإن تبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك من ذكرى. Basi ukitaka kumeamua kunifuata basi usi ni mwenye kuuliza jambo lolote mpaka mimi nikuashirie. Kuna jambo utakuniuliza, haya umeona sija kukualisha jambo kama hile, usiniashirie. Asema fantalaqa hatta rakiba fi safinati fakharaqaha faqala akhraqtaha litughriqa ahlaha laqad jita shay'an nukra qala lam aqul laka innaka lan tastati'a sabra qala la tu'akhidhni bima nasitu wala la qala la tu'akhidhni bima nasitu wala tuhrikni min amri usra. Akamwambia baada, akaanza masira ya kwanza, akaenda akapanda meli. Akapanda meli, Sayyidina Khadir akaenda akaipasua ile meli. Akashangaa, akamwambia vipi? Tuko pamoja meli za watu, tuko kwa safari, waje waipasua meli ya watu, waitoboa, watu tazama, itakuwa ni mahali kwa wao. Kwa na mimi. Akabasi usinisamehe. Na angalia adabu kwamba alimwambia nisamehe, usinitukulie. Akamwambia usinisamehe, usikulie. Akaja na akaendelea. Kisha akasema fantalaka hatta rakiba fi safina faraka. Kisha baadaye pia anasema fantalaka hatta laqiya ghulaman faqatalahu faqala aqtalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad jita shay'an nukra qala lam aqul laka innaka lan tastati'a sabra. Wakatembea tena wakakuta kijana kuko mbele pale, Sayyidina Khidr akamuua ule kijana. Sayyidina Musa akashangaa, sema namna gani ufanya jambo kama hilo? Tuko pamoja, mkuto umeona kijana njiani wamuua bila sababu, uleta jambo kwamba ni baya zaidi. Akamwambia lam aqul laka sabra. Kisha akasema gala in saltuka ba'da shay'in fala tusahibnihi qad balagta min ladunni udhra. Basi baada hapo tena kuuliza jambo lingine usifungamane na mimi wala usishikane na mimi, shika njia yako na ushafika sasa kilele katika udhur. Asema vile vile fantalaqa hatta ata ila ahla qaryatin istata'a ma ahlaha fa abaw an yudayifuhuma fajada fiha jidaran yuridu an yanqadha fa aqama aqala alam tattakhidh alayhi ajra. Wakatoka tena qala shita latakhadhta alayhi ajra. Akatoka sasa katika wakafika katika mji hawana kitu, wakaomba istata'a ma ahla, wakaomba chakula kwa wale watu wa mji wa kirimu, hakuwa kirimu wale watu wageni. Akaba basi, kisha baadaye wakaona pale kuna kama ukuta atakuanguka. Sina Khidr akaenda akazuia ukuta akauregesha sawa, bali kwa umeelemea kutakuanguka. Akamwambia hawa watu tumefika kwao, hawakutukirimu, hawakutupatia chakula, najua yake tena kuwasaidia, basi hata usingechukua ujira kwa wao. Akamwambia hadha firagu baini wa bainak, basi khalas mimi tena hapa tosha. Sanubika bitawili ma lam tasi alayhi sabra. Sasa nitakuelezea kila nukta ambayo kwamba nilofanya kwa hali ambayo kwamba nilikwambia usubiri lakini hukusubiri. Asema fa amma qal fa amma safinatu fakanat masakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Anasema ile meli ambayo kwamba uliona nimetoboa na ukasema kwamba nimefanya jambo kwamba la makosa, basi ilikuwa ni ya watu ambao kwamba walikuwa katika meli waifanya kazi, ni wafanya kazi katika ile meli. Ngafanya vile ili kwa sababu kule mbeleni kulikuwa na mfalme akiona kila meli nzuri hutukua. Asema sasa mimi nimetoboa kwa sababu akiona kwamba ina aibu ataiacha. Kwa hivyo amefanya kwa maslaha. Kisha baadaye akasema wa amma al-ghulam faqatal fama al-ghulam fakana abawahu mu'minain fakhashina yurihuma tughyanan wa kufra faradna an yubdilahuma rabbuhuma yubdil khayran minhu wa aqraba ruhma zakatu aqraba ruhma. Asema ama yule kijana tulimkuta tukamua, asema kwa sababu alikuwa tuogopea kwanza huwa ambao kulikuwa na wazazi wake wawili ambao kwamba ni wema wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuogopa ondoke enda kawaue wale, akatoa tena akawaua na akawaua na afadhali tumuondeshe kabla kuwadhuru wale, na tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambadilishe yule kijana kwa wao Kuwa bora zaidi na ni rahma kwa wao. Sasa fa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini farada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzuhuma rahmatan min rabbik wama fa'altu an amri dhalika tawil ma alayhi sabra. Asema ama ule ukuta ambao kwamba tulioregesha tukaufanya ni kwa sababu ilikuwa chini yake kuna kanzi, kuna dhahabu ambayo kwamba mali ya wale, kuna watu yatima kwa pale wawili na baba yao hawako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anataka kuihifadhi, kutaka kuwafikisha paka wakishafika katika ashudda, katika hali ambayo kwamba za kujisimamia wao na wana nguvu zao, ndio katika wenyewe zile kanzi zao. Lakini anasema tungeacha ianguke, wale watu wa mji pale wangechukua, wasingepatia haki zao. Kwa hivyo anasema na hii ambayo kwamba nilifanya mimi kutoka kwa amri ya Mwenyezi Mungu, si kwa maana nataka mimi. Na hii ni hali ambayo kwamba nilikwambia. Kwa shahidi hapa kuonyesha kwamba lazima kuwe na murid na shekhe lake awe ni hali kama hii. Namna gani ambapo kwamba utakofungamana na yeye? Umeona kosa kwake umuulize. Hata mwambie kama utaona jambo ambalo kwamba ni makosa ya dhahir ya haram yafanya wewe kwa nadhara unaona labda ni haram ama labda kwa nadhara unaona makosa, ni urege kwake umuulize. Kwa sababu inaweza kuwa kwa sura yako ni makosa lakini batini yake si makosa. Ila tu ikiwa ni jambo ambalo kwamba laysa lahu mahmalan, laysa lahu wajhun fi al-hil. Mwana shekhe wangu, mwana mtu fulani wafanya makosa ambayo kwamba haina njia yote kabisa ya halali, basi jambo kama hilo hakuna, kwa sababu kwamba haula kama mtu ambaye kwamba hatoshikamana ama hatakuwa ni mwenye kurai huruma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maamrisho yake aliyoamrisha na alikataza, kaifa namna gani ataaminishwa siri ambazo kwamba za juu, kwamba mwenye hakuweza kuhafidh siri, kuhafidh maamrisho ya Mwenyezi Mungu, atapatiwa siri ambazo kwamba za juu zaidi, hawezi kupewa siri kama hizo. Kwa hivyo mtu ambaye kwamba mwenye kumfuata ni ujue ule ambao kwamba vitendo vyake na hali ambayo kwamba utakaona yeye ni vitendo vyake vyote ni imtithal awamirillah subhanahu wa ta'ala wa intihaa an manahi, hali kama hiyo. Kwa hivyo umeona jambo lote kwa shekhe lako la makosa, kwa wewe mfuate, umeona ni sawa, haya hakuna ama unyamaze kimya, na utakidi kwamba shekhe lako chochote anachofanya ni kwa mambo ambayo kwamba tayari sheria, ama atafanya jambo ambalo kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuridhia. Naam, hii ni sampuli ambayo kwamba namna gani ya murid akiwa hali kama ile. Kwa hivyo na jambo lingine ambalo kwamba latakikana pia katika mkhalatu wako wewe na shekhe lako, antakuna maa al-adab al-kamil, uwe na adabu ambayo kwamba ya kamil. Na adabu utasikia sana al-adab al-adab al-adab. Nini adab hii? Adabu kama alivyosema mulakhas an kalam kullu an al-adab huwa hifdh al-qalb an al-i'tirad wa sawn al-jawarih an at-tasannu'. Adabu ni kuhifadhi moyo wako katika kufanya kupinga ule ambao kwamba uko mbele yake, kwa sababu adab utakuta mtu labda sura yake dhahiri yake ni adab, nyama za kimya, ametuliza, lakini je, huyu atosheka kwa ni adabu? Hakuwa na adabu. Ama labda mtu ama utakuta mtu labda moyo wake ni salim, lakini vitendo vyake si sawa, kufanya harakati ama kwamba zizo ama kwamba za tasannu za riaa za vile na vile, hiyo pia si adab. Adab ni kukusanya mambo mawili, moyo wako na viungo vyako. Hifdhul qalbi an al-i'tirad, moyo wako usiwe ni mwenye kupinga, labda za kumbelea shekhe fulani ama kumbelea mtu fulani, lakini hata una haja na hata huna kadri na yeye, ukiondoka wamsema ama ukitoka namna kama hivyo. Ama matha uko mbele ya mtu ukatasanna, ukajifanya labda ukajifanya mpole, ukajifanya wanyamaza, ukajifanya namna kama hivi, ama ukafanya harakati zingine watu wakatawaham, mashallah mtu ana khushu' ana hudhur ama kadha, harakati nyingi kama hizo, ama kwanza ya billah si katika halal za murid. Kwa hivyo antahfadh alqalb an al-i'tirad wa sawn aljawarih an at-tasannu', kuhifadhi moyo wako kutokana na kupinga na viungo vyako kutokana na kufanya tasannu. Hiyo ndio adab ambayo kwamba ndio huwa din kullu. Adabu ndio dini kila kitu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema adabani rabbi wa ahsana ta'dibi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipatia adabu mimi na kani na kuchengeza adabu yangu sawa sawa. Na hii adabu kwamba ndio iliyokusudiwa. Na miongoni mwa adabu yatakana katika ukiwa na shekhe lako ni kwamba si mwenye kunyamaza, si mwenye kuzungumza paka kwa ishara yake na amri yake. Akitakuamsha kwa jambo katika hadhara ya majlis ama sehemu popote, ni mwenye kunyamaza katika darsa, katika hadhara, katika popote atakapokuwa, ila kwa amri yake amekuamrisha. Yatajwa kisa ambapo kwamba ilikuwa kumepatikana majlis, imekusanyika mabwana wakubwa wa Al-Ba'alawi, kina Al-Habib Abdullah bin Hussein bin Tahir, Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya, Al-Habib Abdullah bin Hussein bin Faqih, Al-Habib Hassan bin Abdullah, Al-Habib Hassan bin Salih Al-Bahr. Waliketi katika majlis, wa hasala bainahum khilaf fi masala al-fiqhiyya. Pale pale baina hadhara ambapo kwamba shekhi lao wakati ule kwa Habib Hassan bin Salih Al-Bahr, na wote hawa jahabidha al-abadi la wote, Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya alim faqih min al-fuqaha na alama fi waqtihi, Abdullah bin Hussein bin Faqih kadhalik, Abdullah bin Hussein bin Tahir kadhalik, wote walikusanyika katika hadhara shekhi lao. Ikatuka masala ambayo kwamba khilafu katika masala fiqhiyya, wakazungumza pale, fahasala almunaqasha wal mukhalafa wal munazaat. Al-Habib Abdullah bin Hussein bin Faqih akanyamaza kimya, hakuzungumza kitu. Kila mtu akazungumza alikuwa alijua na alikuwa nayo katika masala.
Walipomaliza ile majlis akatoka mmoja akaja akamwambia Abdullah Hussein Balfaqih kwa ukali, mbona unyamaza kimya? Ungezungumza naye pia ungedhihirisha elimu yako ama chochote unachokujua katika wakati kama ule. Akasema dhalika majlis talaqi al-asrar wal anwar wa istimdad al-barakat wal asrar. Asema ile majlis ya Hasan bin Abdullah, ya Hasan bin Salih al-Bahr si majlis ya mukhalafat wala munazaat, ni majlis ambayo kwamba ya kupokea siri na kupokea nuru na kupokea barakati na istimdad kwake. Asema leo, asema kama unataka niwajibu kwa chochote sasa njoni nyote sasa nitawaletea kila masala yaliyozungumzwa dalili yake na taalili yake na usawa yake na makosa yake. Lakini anasema alikuwa majlis Hasan bin Abdullah Hasan bin Salih al-Bahr kana majlis at-ta'addub, ilikuwa ni majlis ambayo kwamba kwa na adabu, sio kuhudhirisha ulikuwa na wewe. Ndio kasida ambayo kwamba ilikuwa iliashiria ile Sayyidina Abi Madyan Shuaib al-Ghawth asema ma ladhatu al-aish illa suhbatu al-fuqara hum salatin wa sadatu al-umara washabuhum, akasema washabuhum ala kulli hal akasema walazimi samta illa in su'ilta wa qul la ilma indi wa kun bijahli mustatira, unyamaze ushikilie kunyamaza kwako na unyamaze hali ambapo kwamba utakao paka ukiashiriwa kuzungumza ndio uzungumze, na ukiulizwa pia mazingira katika majalis kun bijahli mustatira, jistiri na kujionyesha kwamba hujui, si kila pahali ukiwa nini. Asema wastaghnim alwaqta wahdhur daiman ma'ahum fa inna ar-ridha wa'lam bi anna ar-ridha yahtassu man hadara, ukiwa katika hadhara zao basi uwe na wao na uwe daima kuhudhuria na wao na ujue katika hadhara zao na majalisi zao mashekhe kama hawa, basi ridha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huhusisha wao. Kwa hivyo hadi al-adab ambazo katika majalis al-mashayikh ma'a al-muridin na jambo kama lile. Wa in badalak su'alan tasaluhu, muulize. Na vile vile na pia kuonesha kwamba adab ambayo kwamba yapatikana katika ile Al-Habib Ahmad bin Umar bin Sumait radiyallahu ta'ala anhu, kasida ambayo kwamba hii tunaoleta katika mwisho dua rabbana fa'al ma 'allamtana, alikuwa mashallah shuhida baada dhalika alipata fath kubwa katika da'wa ila Allah. Hata kuna mmoja katika al-arifina alimwita Mtume sallam kwa yamsifu sana Ahmad bin Umar bin Sumait, akamwambia kwa nini wamsifu? Anasema li'annahu qala annahu qala yufrihuni bi annahu qama bi da'wa ila Allah, kwa sababu amesimama kwa ajili ya da'wa ila Allah. Basi alikuwa akienda akitoka kwake Shibam akaenda mpaka Seun kwa al-Habib Umar bin Sagaf al-Sagaf, akaenda kwake kutoka Seun mpaka Shibam, akitoka Shibam mpaka Seun, akitoka kule akihudhuria majlis shekhe lake, shekhe lake yosomesha fanya kila kitu kimya, hasumzi lolote mpaka mwisho wa darasa, mpaka akiondoka. Na akitoka basi kaenda darasa, akiwa akaenda kwa rafiki yake mmoja Baba Martum, akiwa iko wapi huku kuitwa Ghurfa, akitoka Seun afika Ghurfa, kutoka Ghurfa ndo mpaka Shibam. Basi akifika kule ndo kufuturu kwake ndo kula, huzungumza naye na kile bado huenda zake. Akaendelea vile vile hali yake Habib Ahmad bin Umar, sasa na hali ile ile. Aliposhikwa masiku mpaka shekhe lake akaondoka, pia akafariki Al-Habib Sagaf, Habib Umar bin Sagaf. Baada yake tena akawa tena adabu na shekhe lake, akawa ndio kuhudhuria darasa za watoto wake ambao kwamba walishika baada yake, akahudhuria na hali ile ile mpaka siku masiku pia alikurejea kwake ada yake, akaketi na huyu rafiki yake Baba Martuma, akamtajia siku moja akasema kuna siku alikuja kunizuru hapa Al-Habib Umar bin Sagaf. Basi nikamwambia Ahmad bin Umar bin Sumait huja pia kutoka kwako, huja kuketi na mimi hapa kala. Akasema Ahmad bin Umar yaja kwako, kuifuna na naam yaja kwangu. Basi anasema lisanu satalha bid'wa ila Allah au sayantalik lisanu fi da'wa ila Allah, huyo ulimi wake utakuja kufunguka katika da'wa ila Allah. Alipomueleza vile Al-Habib Ahmad bin Umar hakuamini, akamwambia alikwambia namna kama hiyo Habib Umar? Akamwambia naam, ameniambia hivyo. Akamwambia alikwambia tena hivyo? Akamwambia naam. Amekwambia tena hivyo? Akapiga kelele Habib Umar bin Sumait, akamwambia ndio ameniambia maneno kama haya. Basi anasema akasema ana santalik fi da'wa ila Allah, basi na mimi nitaondoka sasa baada hapo tena kwa ulimi wangu fungika katika da'wa ila Allah. Angalia adabu kwamba alikuwa na shekhe lake, mpaka baada yake akapata idhini baada ya kufa kwa shekhe lake na kusikia habari kwamba bishara alimpata shekhe lake kwamba atakuwa ni mwenye kufungulika katika da'wa ila Allah. Ndio yule ambaye kwamba atakuwa mwenye kutaadhim na shekhe lake, atamuadhimisha, ataketi naye kwa adabu na mahaba na itikadi ilikuwa kamil na taslim ilikuwa ya kamil, basi baada yake atakuwa ni mwenye kuwa khalifa wake. Na vile vile ambao kwamba sisi hatukumuona, lakini sami'na amman jalasahum Sayyid al-Habib Ahmad Mashumi Taha al-Haddad baina huwa baina al-Habib Umar bin Ahmad Bakr bin Sumait, alikuwa adab ambao kwamba alikuwa naye, na akhir man talaqa anhu wa antaraha tahta yadayhi, katika mashekhe zake ilikuwa semekana al-Habib Ahmad Mashumi Taha al-Haddad akiwa katika hadhara na kikao cha shekhe lake al-Habib Umar bin Ahmad bin Sumait, kana yajlis jalsat al-iftirash, jalsa ambayo kwamba tahiyatu ya kwanza, na hadhi wasema wenyewe sema hadhi jalsa jalsatul musta'id, jalsa ndio ambayo kwamba alikuwa yuko tayari na ile jambo. Wewe umeketi tarabu ama umeketi hali nyingine, itakuwa kama limetokea jambo kwa mka kwako itakuwa ni tabu, lakini ukiketi hala al-iftirash ni hali ambayo kwamba umeketi kwamba uko mustaid na ile jambo, uko tayari na ile jambo kwamba utalikuta. Basi kwa daima keti hali kama ile. Fakana ahad min a'mamina Akimuuliza akamwambia Al-Habib Umar, anasema na Habib Umar kwa daima akimuita Ahmad Mashhur, kwa Ahmad Mashhur, mbona yuko akiweko umuulize daima Al-Habib Ahmad Mashhur. Mpaka akamwambia Habib, mbona daima mtaja Ahmad Mashhur al-Haddad, una nini? Anasema ama ta'lam annahu sayakuna khalifati ba'di, ambao hujua atakuwa khalifa wangu baada yangu Ahmad Mashhur al-Haddad. Yote al-adab ambayo kwamba alikuwa na shekhe lake namna kama hiyo. Na kuketi na mabwana kama hawa, wakasema ridha yakhtasu bihi man hadhara, radhi za Mwenyezi Mungu mzaweza kuwa tajalsa wao na moja na wao, nadhara ambayo kwamba utakopata kutoka kwao, mahaba ambayo kwamba utakuwa nao kwa wewe itakuinua, itakubadilisha. Tukimwangalia Sayyidina Sheikh Ali bin Abdullah Baras bina yena Sheikh lake Al-Habib Umar bin Rahman Al-Attas, kan Sheikh Ali Bakar, Sheikh Ali Abdullah Baras kwa mbedu katika mabedui, jahil, hajui lolote, alikuwa na marasta katika nywele zake. Kuna siku kama siku basi akaja kwa Al-Habib Umar bin Rahman Al-Attas kama nataka kuja kusoma kwako mimi. Al-Habib Rahman Al-Attas kan sahib basira nawira, ata na tawadhu alikuwa nao mpaka mwenyewe Imam Al-Haddad anasema leo, anasema tutamani tukiganyiwa kutoka na tawadhu alikuwa nao Umar bin Rahman Al-Attas. Basi akawa akifika kwake pale akamwambia sawa, akamwacha tena amkatikatie makuni na amfanye kazi yake na vile na vile, mpaka siku kama siku asema ametoka katika njia, Al-Habib Umar bin Rahman Al-Attas katika kipando chake na Sheikh Ali Baras yuko mbeleni kule ameshika kamba ya mvuto ule kipando chake, wala ikamshikishia hali Al-Habib Umar bin Rahman Al-Attas, ikampatikia hali katika wakati kama ule, ile hali iliyompatika mpaka ule kipando akashuka chini, hakuweza tena kutembea. Alifika vile akamwambia Umar bin Al-Attas, asema qit'atu lahm sadafat sa'at qabul, kipande cha nyama kimesadifu wakati wa kabul. Akamwambia ya Ali ibn Abdullah Baras, akasema Habib Umar bin Al-Attas, ana madinatul ilm wa Ali babuha, mimi ni mlango, mimi ni madinatul ilm na Ali atakuwa mlango wake. Pale pale akapata fathi Sayyidina Ali Baras, akafunguliwa na futuhati ambazo zilizo kubwa na madada ambazo zilipata kwa shekhe lake. Kisha akamwambia kama hiyo maneno ninaombea Umar bin Al-Attas kama ni kweli, basi jalia siri zote ambazo zitakazopita zipite kwangu mimi. Akamwambia wala kadhalik, na utalipata hilo. Akawa mtu hafiki kwa Umar ibn Rahman al-Attas mpaka kwa Sayyidina Sheikh Ali bin Bakr, Sayyidina Sheikh Ali Baras, mtu ambaye kwamba alikuwa hajui ni bedui, aka mafahimu alizokuwa nazo na fatha alizokuwa nazo, yasemekana alisoma kwa Habib Umar ibn al-Attas bidayat al-hidayah peke yake, akafunguliwa na ulum zote mpaka akawa mtu ambaye kwamba amefika kasherehesha hikma ya Ibn Ata al-Sakandari. Mtu atatoa wapi elimu kama hizo? Mafahimu ambayo kwamba alikuwa nazo zipate katika vitabu vyote, ni elimu ambazo kwamba alizotalakaa an Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hii ni suhbat man ahli al-fadl. Nasema man sahaba ahli al-fadl fadl wa man sahaba al-andhal nadhul. Wale kwamba atakufungamana watu ambao kwamba jua atapaa na yeye, na wale kwamba atakufungamana watu ambao kwamba chini atakuwa chini, namna kama hiyo. Kwa hivyo musahabat hao wa mabwana kama hawa humuinua ule mja na kumjalia mwenye kupata yale ambayo kwamba ya kumsuluhisha mtu na kumtengeza hali yake ya duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku adabu katika majalis kama haya, na tujalie inshallah ni wenye tu ambao mwenye kufungulikiwa katika ulum al-dunia ma'a thabat, na kuwa na himma na nashat katika da'wa ila Allah bisidq wa ikhlas wa tahqiq fi al-ulum ash-shar'iyya. Zote hizi tuzifahamu kwa vizuri na tushikilie kwa mambo kama haya, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutufungulia na mwenye kutuongoza katika njia kama hiyo, ya Rabbal alamin, ya Rabbal alamin. Na visa pia mkovatajwa Sayyidina Sheikh Abdullah Bakathir namna kama hiyo, alikuwa kana musahaban lil Habib Salih bin Ali Jamal al-Layl, alikuwa ndo shekhe lake na alikuwa akimshuhudia kwake kila kitu. Lakini Habib Salih bin Jamal al-Layl akamwambia kuna shekhe lako ambaye kwamba mimi shekhe lako mimi nitakuwa ni mwenye kukusaidia peke yake, lakini shekhe lako kuna siku nitakuja kukuonesha. Basi alipojua vile akaja Al-Habib Ahmad Bakar bin Sumait siku moja akazuru Lamu. Akifika Lamu, Al-Habib Ahmad Bakar bin Sumait akamwambia fulani ashakuja, twende zetu. Akiondoka naye akaingia paka kwake, akamwambia haya, mgeni wetu ashakuja huyu hapa, kisha akamwambia huyu ndio atakuwa shekhe lako. Basi baada vile na kila kitu, akiingia Sayyidina Habib Ahmad bin Sumait akamkashifu Sheikh Abdullah Bakathir pale pale na jambo ilikuwa katika moyo wake. Alivyoona vile na tena maneno Habib Saleh alivyomwambia vile, basi akashikamana naye zaidi, akawa tena ameondoka katika mji wa Lamu akaenda paka Zanzibar. Yote irtibat ambayo kwamba alijua shekhe lake. Na akifika kule kwa Habib Ahmad bin Sumait na akataalak na shekhe lake na akapata mafungulisho mengi ambayo kwamba aliyopata na kufungamana naye, na paka tena ikawa ni silah baada silah na kuendelea namna kama ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumlia daraja zake. Kwa hivyo al-adab hadha huwa sha'n fi at-tariq, mwenye kuwa na adabu, mwenye kuwa na ihtiram, mwenye kuwa na ijlal, mwenye kuwa na sidq na mwenye kufika katika mambo kama haya, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfungulia na humjalia ni katika waja ambao kwamba wenye kubahatika na kupata mema na kuwa na muhib na mahbub katika nyoyo za waja wema na kuwa ni nyoyo katika hadhara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu inshallah atuingize kwake na mwenye kuturidhia na mwenye kutupenda na mwenye kutuongoza na kila la khairi ya Rabbal Alamin. Atuhakikishe kwa kitabu kama hichi ambao kwamba tumefika kileleni kwake, kitabu mema kama hii, na ambayo kwamba inshallah kutusahilishia mashekhe ambao mwenye kutulea na tupate mashekhe wenye kutulea, tuwe na adabu na wao, tuna mashahid sawasi na wao, tuna adabu kamil.
Ambapo kwamba hata Hasan bin Abdullah Shatir anasema ma balagt hadha kullu ma balagt illa bi adab ma'a mashayikhi, sikufika kote huko nilipofikia isipokuwa kwa adabu na mashekhe zangu. Yote hayo hufikia mtu kwa adabu na mashekhe zao na jambo kama hili. Na mtu akitaka zaidi mafundisho yaliokuwa hapa yamtosheleza mtu akishikamana na haya tu, namna gani ukitena shekhe lako, namna gani ukitena mtu ambaye kwamba ni wa khairi, ni muhib, na mtu ambaye kwamba yadhhar alayhi simat ahli salah wa simat ahli alkhair, utaadda ma'ahu bihadhi shay. ونسأل الله سبحانه وتعالى نفتح لنا وإياكم جميعا بما فتح بها أولئك العالمين إن شاء الله، ويرزقنا العلم اللدني ويرزقنا العلم النافع والصدق والدعوة إلى الله سبحانه وتعالى مع الثبات في جميع الأمور كلها ظاهر وباطن في الخير وفي العافية. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.